Mwananchi Digital.
Toka ugonjwa huu ulipokuja, ugonjwa COVID-19 katika nchi yetu ya Kenya, tuko na infections 912 mpaka leo, 912 infections so far. Na jameni, ndugu zangu wa Tanzania, watu 50 wamefariki dunia. Kitu cha kusikitisha sana, watu 50 wamefariki dunia Kenya kwa sababu ya janga hili, janga la corona. Mdigo anayetoka Lunga Lunga haizi toka Lunga Lunga akaenda Mombasa, ni abaki katika jimbo la Kwale. Jimbo la Nairobi pia limefungwa, na kuna Nairobi City, lakini kuna maeneo mengine ambayo yako karibu na mji wa Nairobi, yote tunaita Nairobi Metropolitan. Yote hayo yamefungwa. So Nairobi kubwa zaidi, eneo kubwa limefungwa kuanzia maeneo ya Kajiado, jimbo la Kajiado limefungwa lote hilo, watu wa Nairobi wabaki Nairobi, ili kujaribu kudhibiti na kupigana na virusi ambavyo kama mnavyoona tayari watu 50 nchini Kenya wameaga dunia. Kuna jimbo lingine kule juu kaskazini mashariki linaitwa Mandera. Mandera limepakana na Somalia. Kama mnavyojua kule majirani yetu huko ni mkono kulia ni Somalia na juu kidogo tuko na Ethiopia. Hilo jimbo pia limefungwa kwa sababu mtu alitoka Mombasa akaenda mpaka Mandera na alikuwa kuna na virusi, akaanza kuambukiza watu wengine kule Mandera. Kwa hivyo Mandera pia imekuwa ni hotspot katika nchi ya Kenya, na hiyo inapakana na Somalia. Kwa hivyo Mandera imefungwa, Nairobi imefungwa, Kilifi imefungwa, Mombasa imefungwa, Kwale hii ambayo inakuja mpaka Lunga Lunga imefungwa pia. Tumeelewana hapo? Hakuna kutoka. Lakini zaidi ya hapo, wiki mbili zilizopita, kwa sababu ya shida ya magari na madereva, manake wakati wote nchi ya Kenya tulisema tunafunga hivi, lakini magari ambayo yanabeba shehena ya mizigo kupeleka katika nchi za majirani lazima iruhusiwe, manake tunataka biashara iendelee, bidhaa ziendelee kupelekwa kule zinapopelekwa, biashara yetu Afrika Mashariki izidi kunawiri. Sasa hiyo ilikuwa inaendelea. Hatujafunga magari na safari za mizigo katika eneo la Afrika Mashariki, unaweza kwenda wakati wote. Lakini tukapata shida sisi tena, naomba tena tuangazie Kenya. Mwezi wa tatu tulikuwa tunapata shida ya kuwa madereva wetu walikuwa wakifika maeneo ya Malaba kushikana Uganda kule, wanaonekana wana virusi. Sasa serikali ya Kenya, mwanzo serikali ya Uganda wakafunga mpaka sisi, wakatufungia mpaka sisi mwezi wa tatu. Tumeelewana hapo? Mwezi wa tatu mpaka wetu na Uganda ukafungwa kwa sababu hivyo. Tukaelewa.
Subscribe Mwananchi Digital.